Hujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel. Na leo tena tunaenda kuangazia juu ya msamaha. Na swali letu linasema, je, nikitubu dhambi fulani na nikairudia tena na tena na tena, je, Mungu atanisamehe? Je, Mungu atanisamehe? Hili ndilo swali ambalo huenda limekuwa likikutatiza wewe au limekuwa likimtatiza mtu fulani kwamba je, nikifanya dhambi fulani ambayo nimetoka kuitubia, je, Mungu atanisamehe? Nahitaji tusome katika kitabu cha Mithali 24 fungu la 16. Neno la Mungu limeandikwa, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Kwamba mwenye haki huanguka na kuanguka na kuanguka, lakini kila anapoanguka hurudi tena kuomba msamaha, hurudi tena kumwomba Mungu amsamehe, kwani Mungu ametoa ahadi ya kutoa msamaha. Watu wengi tumekuwa tukipoteza dira yetu, tukipoteza taswira yetu na mwelekeo wetu, kwa sababu tunashindwa kuendelea, hasa pale tunapoona kuna dhambi imezidi kutung'ang'ania. Kila mara tunairudia na kuirudia na kuirudia, hata tukiitubia lakini bado tunairudia. Jambo zuri ni kwamba Mungu ameahidi kutoa msamaha. Katika wakati fulani Petro aliwahi kumuuliza Yesu akamwambia, ni mara ngapi rafiki yangu anikosee ndipo nimsamehe? Yesu Kristo akamwambia 7 mara 70. Ukizidisha hapo unapata namba kubwa sana. Ni ngumu kunakili makosa ya mtu kwa mara zote hizo, kwamba akukosee mara hizo zote ndipo umsamehe, ndipo usimsamehe. Alichokuwa anahitaji ukimaanisha, ukikumbuka kipindi hicho cha zamani na lakini pia katika Biblia, namba 7 humaanisha ukamilifu, kwamba hata akukosee mara nyingi kiasi gani bado kuna nafasi ya kutoa msamaha. Mungu ameahidi kutusamehe pale tunapokosea. Yeye ni mvumilivu kwetu, na kila mara tunapokosea na kutambua kwamba tumekosa na kurudi kwake kuomba msamaha, yeye yuko tayari kutusamehe. Kuna wakati fulani aliwahi kuwasimulia wanafunzi wake juu ya yule bwana ambaye alikopa na kukopa na kukopa, akawa anadaiwa kiasi kikubwa cha pesa ambacho hawezi kukilipa, lakini yule mdai wake alikuja na akamsamehe. Ilikuwa inamaanisha ni namna gani Mungu yuko tayari kuyasamehe makosa yetu hata pale ambapo tumekosa kiasi gani. Jambo zuri ni kwamba ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 1 fungu la 9 anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee udhalimu wetu wote na kutusafisha makosa yetu yote. Kinachohitajika ni kuungama tu dhambi zetu, naye anahitaji toba ya kweli, maungamo ya kweli kabisa, naye atatusamehe na hakika tutakuwa wapya. Lakini hata tunapokuwa wapya, Mungu anatusihi kwamba tukimbie dhambi, tusijirahisishe kwamba dhambi ije na ije na ije ili tuendelee kuomba msamaha mara kwa mara, mara kwa mara. Yatupasa tumwombe Mungu atupe nguvu ya kuishinda dhambi. Pale tunapoomba msamaha, tumwombe Mungu atusamehe, lakini tuombe nguvu pia ya kutuwezesha kushinda dhambi. Rehema na neema ya Mungu ipo kwa ajili yetu. Yuko tayari kutusamehe makosa yetu. Haijalishi dhambi zetu zimekuwa nyekundu kiasi gani, ameahidi kuzibadilisha ili ziwe nyeupe kabisa, yani tusiwe nazo katika maisha yetu. Mungu anakuhitaji ukiri dhambi ulionayo, ukiri ile dhambi inayokusumbua. Yuko tayari kukusamehe. Usionee aibu ni mara ngapi, mara nyingi sana ambao umefanya dhambi kiasi kwamba hawezi kukusamehe. La hasha, usimwonee aibu Mungu wako. Nenda kwake, omba msamaha, omba msamaha, onyesha toba ya kweli kama alivyofanya Daudi, kama alivyofanya Musa, naye Mungu atakusamehe. Ombi langu kwangu na kwako ni kwamba tumwombe Mungu atupatie nguvu ya kuzishinda dhambi ili tusirudie dhambi, na pale tunapotubu basi atuwezeshe tukimbie hayo majaribu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine.